Saidie, saidie tafadhali. Naomba saidie. Saidie.
Sorry, this round's on me, whatever they normally get.
What they always get when you're playing or what they sometimes get when you're
Damn, stop! What's wrong with you? Seriously?
Oh, sorry, Lisa. I run a bar.
No.
What they always get when you're playing or what they sometimes get when you're not here?
What they usually get.
How about for you?
Seriously?
Oh, sorry, Lisa. I run a bar.
Ni nini kisa unafanya?
Kama unavyoona, hivi kwa nini swala kila wakati linajirudia? Hutaki kubadilika kabisa mume wangu?
Ninamaliza umeme.
Hapana. Sina maana hiyo. Ninachotamani tu ni ubadilike mume wangu jamani.
Huu weusi umeuchoka sasa. Unataka niwe wa njano, kijani, nyekundu ama wa blue?
Najua unaelewa vizuri ninachomaanisha. Siku zote ukifanya mema duniani, basi na akhera utalipwa mema.
Oh. Ah. Unaona mimi nilikwambia urefa huyu atakuwa kabeti huyu. Oh, mambo yake mimi ndo maana sipendagi ujue hizi. Ndo game hii la tulisha. Ona sasa. Na wajumba wanakuja. Ai. Ah! Msimu ujao wewe mpe. Hapo anaanza. Ehe.
Ingine hiyo imefungwa.
Yes! Ah! Mkeka wangu sasa unapumua. Kaka, unajua mgodi ulikuwa unatema kiasi gani? Ah.
Shauri langu.
Hey, watoto wa 2000 hawa.
Imekula kwangu hii. Imekula kwangu.
Piga!
Ah, nilijua tu bana.
Mtoto ndo kwanza miaka 16 hata mapenzi hajui.
Nilijua tu, nilijua tu, nilijua tu.
Look for Nahuel Molina's move. See, so here we have he cannot contact with the ball properly because of the
Mimi nilikwambia mtoto sio wa kawaida. Eh?
here, you know, there's a small bounce.
Yaani hizi watoto wa 2000 unaona mabara yao.
His intentions were to
Mtoto na miaka 18 unakubali.
Hii kweli 2000.
Maana nilikuwa napumua hapa mzee. Mkeka nimetia hela kaka ujue.
Wewe.
Nimetia hela. Wewe unafikiri mkeka wewe inakuwaje hapa mazingira haya ni kweli?
Sikola.
Hey. Salamu alaykum.
Yeah.
A lot of space, with a lot of time out of position. And here we see how he tried to finish nicely. I think he can probably.
Sawa, sawa, sawa.
Yes.
And here we see how he tried to finish nicely. I think he can probably could have used a little bit more time with the ball on the ground.
Yeah. Mwingine.
But yeah, Atleti to exploit as much as they can those type of situations.
Hiyo noma.
And Barcelona have to be very well organized when they're attacking to avoid.
Mume wangu.
It's a lovely pass by Berenguer.
To go to Barcelona. They don't have any money.
Kaka.
They can't buy him.
Wakati mwingine.
So it's not exactly his fault that he's not playing for Barcelona now, but that's football fans, isn't it?
Haina noma kaka.
That's how it works. Yeah, there's no patience
Yeah.
Mume wangu.
for anybody. I guess it's either with us or against us, which makes sense. And also just helps to put a little bit of pressure on him to make it feel comfortable.
And that's going to be another Barcelona corner after Yeray was unable to guide it back to Padilla.
Mume wangu.
The ball through the middle was looking for Raphinha, who looks like he's enjoying this.
Muda wa swala mume wangu natazama mpira. Na kuongelesha. Mbona hujaenda kushika udhu kama tulivyokubaliana? Kwanza namaliza kuswali.
Hivi lakini kwa nini unapenda kuniharibia starehe yangu?
Mume wangu. Hivi mume wangu, mpira ni bora kuliko muda wa swala?
Ah, sitaki bwana. Hivi kwa nini unapenda kuniharibia starehe zangu? Kaa mwenyewe basi angalia.
Sawa, kumbuka bila pumzi uliopewa na Mwenyezi Mungu, sidhani kama ungepata muda wa kuangalia huu mpira. Ya Rabbi, naomba muongoze mja wako. Yaani shemeji, kwa ukweli nitashukuru kama utanisaidia kwa hilo, maana nimeshaongea sana, nimeshaongea sana hadi nafikia wakati sasa naogopa itafikia hatua hata mimi nikaacha na akaona ni sawa. Hivyo shemeji, katika kufikiria kwangu, baada ya kupata wazo juu yako siku sita, natumaini wewe ni mtu sahihi kabisa na kutegemea sana shemeji. Najua wewe pekee ndio nimeona unaweza kuongea na ndugu yako, mdogo wako, na natumaini pia kwa sababu wewe ni mkubwa kwake atakusikiliza bila shaka.
Mimi nimekuelewa shemeji yangu, lakini wewe hupaswi kunitegemea mimi, unapaswa kumtegemea Allah aliyeumba hii dunia na mbingu na sisi tukiwemo tumo humo ndani. Kwanza kabisa mimi nitangulize kumshukuru Allah kwa kuniwezesha mimi kufika hapa mpaka kukutana na wewe. Lakini cha pili, nimesikitishwa na taarifa ambazo mimi nilizozipata. Sisi sote tumezaliwa katika Uislamu. Mimi, wewe na yeye alizaliwa pia katika Uislamu. Baba yetu sisi alikuwa Muislamu, Mzee Msimbe. Mzee Msimbe baba yake naye alikuwa Muislamu. Salum ndo amerisi jina huyo. Mimi shauku yangu nilikuwa nategemea huyo alorisi jina angerisi na tabia za yule. Mimi ni kuahidi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu kinawezekana. Hakuna kinachoshindikana katika huu ulimwengu. Allah akitaka linakuwa vile alivyotaka yeye. Mwenyezi Mungu yeye hawai wala hachelewi, isipokuwa kwa wakati ndio linaweza kutimia. Kwa hiyo kikubwa zaidi hapo tufanye subira. Tuna subira ya yakini, inna Allaha masabirin. Kila mwenye kusubiri basi yupo karibu na Allah, na subira ina malipo. Mimi nitatafuta nafasi, Allah akinijalia niweze kuzungumza naye kwa yakini, naamini anaweza akatuelewa. Mimi imani yangu inanipelekea labda shetani amempitia ama upepo mbaya umempitia, lakini tukikaa naye tukazungumza naye kwa yakini, anaweza akabadilika na akarudi katika dini yake ya Uislamu.
Tashukuru shemu.
Sawa shemeji yangu, mimi nikuache basi, mimi nikuache shemeji yangu. Allah akitujalia basi tutaonana tena.
Inshallah shemeji.
Salamu alaikum.
Salama, salimia sana.
Inshallah.
Oh, a chance now to turn defense into attack. Ronaldo. Oh, he steps up to steal the ball. He must score shot. Great finish. Good work there to get on the score sheet. The manager will hope that form continues. The score 2-0. The next goal will prove to be decisive. Sends it long. Striker's ball. Well cut out. Defender then back on the ball. Now this could be costly. Oh, determined challenge there. We won't want to see that one again.
Ah, jamani.
Great footwork there. Here's Kane.
Sasa mume wangu.
Wamezia kidogo sasa.
Ah, bwana sijui sebuleni uangalie mpira hapa chumbani tena kitandani nini.
Fantastic here the scoreline of 4-1.
Mpaka nakosa usingizi kweli ni vizuri.
It's a good wide out, and it made little difference.
Sasa
Let's take a closer look at that goal now. So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
umezidi bwana, hebu tulale. Kama unataka basi weka na sebuleni. Au kawasha na TV kabisa.
Nimesikitishwa na taarifa nilizozipata ama malalamiko alolalamika mkeo, lakini niweze kusema labda sio malalamiko, lakini Salim, haiwezekani mwanamke ndo akawa anaiongoza hii familia. Nilitegemea mimi nije kwako nisikie taarifa za wewe umeshindwa kumrekebisha mkeo, ameshindwa kufuata maadili, nini kifanyike? Lakini wewe ndo unarekebishwa na mwanamke, mwanamke ndo anapambana kukurekebisha wewe. Ni kweli kabisa umeacha maadili ambayo sisi tuliolelewa katika Uislamu na kufuata maadili mengine tofauti nayo. Kipi kinachokushinda wewe kurudi kwa Allah wako? Kipi kinachokushinda wewe kumrudia Mola wako? Kipi kinachokushinda wewe kubaki katika tamaduni yako ya Kiislamu? Ni kitu gani? Mimi sijaona sababu ambayo inakufanya wewe ushindwe kurudi kwa Mola wako. Kweli. Isitoshe mwenzi akiwa na swali wewe unamfanyia fujo. Kweli? Salim, mbona sisi hatukulelewa hivyo? Sisi tumezaliwa kwenye Uislamu. Sisi ni watoto wa Kiislamu, ndio tufuate tamaduni zetu za Kiislamu. Hivi ulishawahi kujiuliza hata siku moja, wewe si upo katika hii ardhi? Umeiona mbingu na ardhi. Hivi nionyeshe wapi katikati ushaona Mwenyezi Mungu ameweka nguzo kwa ajili ya kuisimamisha mbingu? Hivyo ushawahi kutembea kwa kuta hii ardhi imekufuata unapokwenda? Au imebinuka hivi? Maana kama ingekuwa imebinuka, maana watu wanaokwenda sehemu moja wote ingebinuka, wanaokwenda huku ingewafuata, wanaokwenda huku ingewafuata. Lakini Mwenyezi Mungu kuna vitu ameviweka. Malaika walimkwenda kumuuliza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia, nimeweka majabali, vigingi, ndio hiyo milima tunayoiona. Malaika wakamuuliza Mwenyezi Mungu, kuna kitu kikubwa kingine kilichokuwepo zaidi ya hii milima? Mwenyezi Mungu akawajibu, kipo. Akawaambia, akamuuliza kitu gani? Allah akawaambia, nimekiumba chuma. Chuma kinaweza kuubomoa mlima. Au wanaokuwa kwenye madini wanatumia vyuma, wanachimba kwa kutumia chuma, wanaporomosha hayo mawe kwa kutumia chuma.
Wakamuuliza Mwenyezi Mungu, kuna kikubwa zaidi ya chuma? Mwenyezi Mungu akawaambia kipo. Wakamuuliza tena ni nini? Allah akawaambia nimeumba moto kwa ajili ya kuyarushia nini hicho chuma. Malaika wakamuuliza tena Mwenyezi Mungu, kuna kikubwa zaidi ya huo moto? Allah akawaambia ndio. Akasema nini? Ambia sasa mimi nimeumba maji ili ije kuzima nini? Kuzima moto. Wakamuuliza tena, kuna kikubwa zaidi ya maji? Allah akawaambia ndio. Wakamuuliza kitu gani? Wakaambia sasa nimeumba upepo. Na hata Nabii Suleiman alikuwa anautumia upepo kama usafiri. Wakamuuliza kuna kitu kikubwa zaidi umekiumba zaidi ya upepo? Allah akawaambia kipo. Wakamuuliza kitu gani ya Rabbi? Akawaambia nimemuumba mwanadamu ili aje kuwa khalifa wa kuvitawala hivi vyote vilivyopo. Hujashtushwa tu na kuku, ndege, njiwa, bata na vitu vyote vilivyomo katika na wanyama wote, wewe ndio kiongozi wao. Vipi wewe ushindwe kumshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa hicho? Yaani hata kidogo umeshindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kweli Salimu? Salimu, kipi kinachokushinda wewe? Kitu gani kinakushinda wewe kufanya ibada? Unaangalia mpira dakika 90. Hebu mfano adhuhuri, tuanze alfajiri, unaweza ukaswali dakika 5. Adhuhuri tuseme tume dakika 7. Twende asili tuseme dakika 10. Twende magharibi tuseme dakika 7. Insha tuseme dakika 10. Au hivi vyote hivi tuseme dakika 7 7. Hivi 5 mara 7 ngapi?
35.
Unaangalia mpira dakika 90, unacheza game masaa mawili na kushinda dakika 35. Unajua usipofanya ibada hata chakula unachokula wewe kinakulaani. Mwenyezi Mungu anataka yani wewe umshukuru tu. Hakuwaumba wanadamu na majini isipokuwa aje kufanya nini? Kumwabudu. Kazi iliyotuleta huku duniani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hivi vingine ni ziada. Kweli kabisa umeshindwa kushituka. Dunia tunapita. Dunia ni kama shamba tu. Unapolima utachukua mazao utayahifadhi, lakini mabaki magugu yasiokuwa na maana atachoma moto. Ndio sisi mfano wake. Tukifanya ya kumpendeza Mungu, kesho tukienda nayo Allah atatulipa kwa yale tunayoyafanya mazuri, na mabaya yake atatulipa pia tukiyafanya. Usije tukawa miongoni mwa kuni za motoni kesho. Rudi kwa Mola wako, hata ukifanya nini, lakini ukitubia kweli toba kutoka kwenye moyo wako, Allah anakusamehe, tena anakusamehe sana. Nimesikitishwa sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Tafadhali naomba nisaidie. Nisaidie.
Saidie, saidie tafadhali. Naomba saidie. Saidie.
Salim, mume wangu. Pole. Nini Salim, umeota nini mume wangu? Pole, pole.
Naahidi kubadilika. Naahidi kuswali.
Unasema
Naahidi kufanya yaliyo mema Sabra. Naahidi kubadilika Sabra.
Salim mume wangu, unamaanisha?
Ndio mke wangu, namaanisha. Nisamehe sana kwa muda wote niliokupitisha kwenye kipindi kigumu. Nimekufanyia vitu ambavyo angekuwa mwanamke mwingine angekuwa ameshashindwa, lakini wewe umeendelea kuwa na mimi. Asante kwa kuja kwenye maisha yangu.
Nafurahi sana kwa hili. Nashindwa kujua kwa nini nalia, lakini nina furaha sana. Siku zote katika maisha yetu nimekuwa nikililia Mwenyezi Mungu kila siku, ili siku moja uje unitamkie haya na nikuone kweli ukiwa umebadilika, kuwa mcha Mungu na kuwa mtu mwema, kufuata misingi ya imani yetu na dini yetu. Nimefurahi sana mume wangu, naomba Mwenyezi Mungu akusimamie katika hili. Najua nipo upande wako wakati wote wa maisha yetu. Nashukuru na ninafurahi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunikubalia dua yangu. Karibu.
Asante. Mke wangu, unajua kupika sana. Chakula chako ni kitamu mno.
Asante kama unaenjoy.
Ila unajua nini? Unajua ni muda mrefu sana hatujaenda kuwasaidia wazazi. Nafikiri wiki ijayo tutaenda.
Sawa. Basi tumalize kwanza kula na tutaliongea vizuri hilo baadaye inshallah.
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 Mashallah. Mashallah. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Mwenye kurehemu.
Mwenye kurehemu.
Sema yeye Mwenyezi Mungu ni wa pekee.
Sema yeye Mwenyezi Mungu ni wa kipekee.
Ni wa pekee.
Ni wa pekee.
Mwenyezi Mungu mkusudiwa.
Mwenyezi Mungu mkusudiwa.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakuzaa wala hakuzaliwa,
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Salamu alaykum, salamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Akamfungulia kaka.
Kwema humu ndani?
Karibu tena.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.
Hey.
Haya, vipi?
Salama, karibu.
Salama Shem, karibu sana.
Asante. Kwanza kabisa nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha mara nyingine kufika katika viunga vyenu hivi, lakini kikubwa zaidi naona nimefurahishwa na furaha zenu na nyuso zenu zilipokuwa zina bashasha, na kikubwa zaidi kilichonifanya kikanipa furaha zaidi kukuta aliyopotea kumleta katika mstari au kwa sahihi. Hivyo ndio tunavyotakiwa kuishi sisi Waislamu. Mtume wakati anakufa, kwa sababu yeye ndo alikuwa mtume wa mwisho, hakukuwa na mtume mwingine na hatakuja mtume mwingine. Alisema hakika huu ni umati bora, umati wanakatazana mabaya kisha wanaamrishana. Kwa tunatakiwa sisi tukatazane mabaya, tuamrishane yaliyokuwa mema. Sisi tumezaliwa katika Uislamu, tumetoka kwenye mifupa ya Uislamu. Uislamu sisi ndiyo asili yetu. Uislamu sisi ndio kiwe kila kitu, kipaumbele chetu sisi ni Uislamu. Hatutakiwi kuwa na kona kona katika Uislamu, kwa sababu tamaduni zetu zilipotokea, ukifata hata chochote unaonekana kabisa hii ni mifupa ya watoto wa Kiislamu, kuanzia babu babu wa babu wa babu, chimbuko na chimbuko, mpaka tunakuja kupatikana sisi. Mwanamke kumkumbusha mumewe sio kosa, japo katika Qur'ani nasema rajau halamuna la nisai, mwanamume ndo awe kiongozi wa nani? Wa mwanamke, sio mwanamke kuwa kiongozi wa mwanamume. Haikuzuiliwa mwanamke kuwa kiongozi, lakini anatakiwa awe mwanamke kiongozi muadilifu. Kwa hiyo ukimwona huyu anapotea, wewe ndio upo humu ndani, mrekebishe mumeo, mwambie hiko sio tamaduni zetu. Sisi Waislamu tunaishi kwa kufuata misingi. Misingi yetu ni kadha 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 kadha. Misingi yetu ni hii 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 na hii. Kama atashindwa yeye kusimama kama mwanaume, vipi akipata watoto? Mmejaliwa kupata watoto, Mwenyezi Mungu kawajalia watoto. Sasa hao watoto mtawalea kwenye mazingira gani? Lazima nyinyi wawili muwe mnazungumza lugha moja yenye kuelewana. Nyinyi mkizungumza lugha zenye kuelewana, basi hakuna baya lolote litakalotokea. Wakati nyinyi mnafundishana Qur'an, wakati nyinyi mnaelekezana mambo ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawatuma malaika wake waje. Kisha Mwenyezi Mungu anawauliza malaika, hali ya kuwa yeye anajua, anawauliza hao wanafanya nini? Malaika wanamjibu Allah, hawa wanakutaja wewe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamuuliza malaika, wananitaja mimi, wameshawahi kuniona? Wananijua? Malaika wanasema hao Mwenyezi Mungu hawajawahi kukuona na wala hawakujui. Laiti kama wangekuwa wamekuona na kukujua, basi wangekutaja zaidi kuliko hivi. Basi Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, shuhudieni, yani wao wawe mashahidi wa nyinyi kufutiwa madhambi yenu. Kumtaja tu Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko kutaja kitu chochote. Niwape kisa kimoja. Kuna bwana mmoja alikuwa anasafiri kwenda safari. Alisikia ukitaja majina ya Mwenyezi Mungu kuna kitu unakipata, yeye akawa anataka kukijua kitu gani. Katika majina 99 ya Mwenyezi Mungu kuna jina linatajwa ya Kudus. Yeye wakati wapo anasafiri, walikuwa wanataka kusafiri kwa pantoni. Amesimama pembeni, akawa ananawa maji huku analitaja jina la Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema ya Kudus, yeye anasema ya Kundus. Lakini ananawa maji. Sasa pantoni ile likafika pale. Ilipofika pale, kuna mtu alikuwa anashuka. Katika wale walioshuka wasafiri, kuna mtu mmoja alikuwa anashuka.
Wakati anashuka anakuja, akamsikia yule bwana akisema ya Kundusi. Akamfuata akamwambia sio ya Kundusi, ni ya Kudusi. Yule bwana akalishika ya Kudusi, ya Kudusi, ya Kudusi. Akaingia kule pantoni, pantoni imetoka. Sasa sijui kafanya kitu gani? Akasahau, akarudi kusema ya Kudusi. Pantoni likawa limeacha umbali mrefu sana, kiasi kwamba kama mtu atashuka atatumbukia, ni kina kirefu. Yule bwana, angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa wa maajabu. Yule bwana alitoka kule akamwangalia yule jamaa bado yupo. Alitoka kule akawa anakimbia, anapita, anakuja mpaka akafikia kwa yule jamaa. Akili yake anajua ile pantoni liko hivi, lakini umbali uliokuwepo huyu anayeona ndo kashtushwa na lile ajabu alilofanya Mwenyezi Mungu. Akamwambia uliniambia ya Kundusi, uliniambia ya Kudusi. Ndio bwana akamwambia nenda kaendelee kusema hivi hata ukikosea sawa. Maana hapo tu umekosea, umelitaja sio inavyotakikana, umepita juu ya maji. Sasa leo ukilitaja linavyotakikana si utapaa. Mwenyezi Mungu umtaje hata kama utakosea, kama hujui, mtaje Mwenyezi Mungu. Yeye anajua huyu mja wangu anataka kunitaja mimi, ila hajui namna ya kunitaja. Atakupa kwa vile ulivyokuwa unadhamiria, nia yako, moyo wako ulikuwa unasema nini. Watu wanapokuwa wamekusanyika kama hivyo, akizungumza neno la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yeye anasikia na anajua kama sisi tunazungumza kumtaja nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeruhusiwa kutafuta elimu hata twende China, lakini tunaitafuta nini? Elimu. Na ndio maana Mtume kitu cha kwanza aliambiwa asome kwa ajili ya Mola wake. Hapa kidogo kuna upana, na ndio mwanasayansi wa kwanza duniani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq alaqal insana min alaq ikra wa rabbukal akram. Basi pale Muhammad akawa anaanza kuchambua kimoja kimoja, ndio tukaja kupatikana kujulikana sisi wanadamu tumeanzia wapi. Tunajua uumbaji wa Allah, lakini Allah kafanyaje kwenye miili ya sisi wanamume mpaka sisi tunatoka tunakwenda kuzalisha, kutunga ujauzito kwa akina mama. Wakina mama kule mtoto anakaa siku ngapi, sijui pande la nyama, sijui nini. Yote Mtume alichambua yote kwenye Qur'ani, ukienda unayakuta. Daktari wa kwanza katika ulimwengu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume, malizia kisa cha mwisho. Mtume wakati anaandika barua kumpelekea mfalme huyu, kuna mfalme alimpelekea barua. Yule mfalme aliposoma barua ile ilimvutia sana, akatuma zawadi kwa Mtume. Alituma zawadi ya maziwa, farasi, akatuma dokta, alafu kisha akawatuma jaria wawili wafanyakazi hawa, alikuwa anaitwa Siri na dada yake mmoja Siri, mwingine dada yake Maria, alikuwa anaitwa Maria. Alipopelekewa, alipofika kule kwa Mtume, Mtume vile vingine vyote alivipokea, alimchukua Siri, akamchukua na Maria, wote aliwachukua, lakini daktari akamrudisha. Kwa nini kamrudisha? Akamwambia nenda kwa bwana wako, akamwambia sisi ni watu hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukishiba tushibi sana mpaka matumbo yakashindwa kunyanyuka. Yule bwana alivyorudi kwa mfalme wake akamuuliza, mbona umerudi? Akasema ulinipeleka kwa mtu anaujua udaktari mzima wa huu ulimwengu. Tuswalie Mtume. Mimi nimefurahishwa sana mpaka nayazungumza haya kwa furaha, na nyuso zenu zilivyokuwa za bashasha zinatabasamu. Kutabasamu kuna faida yake, kwani ukinuna wewe, ukitabasamu unalipwa pesa? Unalipwa? Basi wewe tabasamu, tabasamu vizuri sana.
Kaka, mimi niseme nashukuru sana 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 na alhamdulillah. Kwa sasa ninajihisi niko huru, lakini pia shukrani zangu za dhati za kipekee kabisa zimwendee mke wangu, kikweli ameweza kuyabadilisha maisha yangu, lakini pia kuibadilisha imani yangu.
Na ndio maana nikakupigia simu nikasema uweze kuja na bi mkubwa, lakini kama ulivyoniambia naye yuko katika mihangaiko, ila sio vyema. Mimi na mke wangu kidogo tumeandaa riziki, hivyo karibu sana kaka. Mke wangu, nenda na
Nisikilize tena, unisikilize kwa umakini uweze kunielewa. Hichi kizingiti